Mei 24 mwaka 2017. Naitwa Tumaini Msoya. Karibu tena siku hii ya Jumatano hapa MCL Magazetini. Kila siku huwa tunakutana kwa ajili ya kuchambua magazeti yetu. Leo tutakuwa na magazeti mawili, Mwananchi na Thecitizen. Kwa kwanza kabisa tutaanza na gazeti la Mwananchi. Hapa niko na mwandishi na mhariri wa miradi maalumu ya gazeti la Mwananchi na MCL kwa ujumla, Tausi Mbowe. Mambo vipi?
Mambo poa Tumaini.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri, kumekucha. Na tuko katika maandalizi tena ya gazeti la kesho.
Ni nini kimejiri hasa kwenye gazeti la leo?
Gazeti letu la leo Tumaini, habari kubwa inaongoza ni hatima ya wakurugenzi wa NSSF, ambapo kama mnavyojua ni siku 300 sasa tangu amesimamishwa, lakini hatima yao imekuwa kizungumkuti. Kwa vipi basi? Pata gazeti lako la Mwananchi utapata kila kitu. Lakini habari yetu ya pili Tumaini inahusu jinsi mtoto wa miaka 13 alivyookoa wenzake ziwa Victoria baada ya boti yao kuzama. Kwa namna gani? Gazeti lako la Mwananchi itakupa kila kitu. Lakini Mwananchi pia ina habari nyingine ambayo inazungumzia jinsi Farujoni alivyotikisa familia ya waziri. Ni waziri gani basi? Gazeti lako la Mwananchi itakuletea kila kitu katika habari hiyo.
Kitu gani Tausi kimejiri kwenye habari za michezo?
Kwa upande wa michezo Tumaini, jana mitandao yote ya kijamii ilikuwa inazungumzia Manji. Manji amejiuzuru. Lakini Mwananchi imefanya uchambuzi wa kina kuhusu mwanzo mpaka mwisho wa Manji. Na itakueleza kwa kina, kwa kinaga ubaga kwa nini amejiuzuru basi, na hatima ya Yanga mpaka sasa hivi baada ya mwenyekiti wao kujiuzuru.
Kwa hiyo Manji amemwaga manyanga.
Manji amemwaga manyanga na timu sasa hivi iko haina mwenyekiti. Ndio.
Sasa msomaji wa Mwananchi akitaka kujua nini hatima ya Yanga apate Mwananchi.
Hatima ya Yanga, Mwananchi imekupa kila kitu. Nani basi ataenda kuisimamia timu hiyo kwa muda mpaka pale watakapotafuta mwenyekiti mwingine.
Asante Tausi.
Asante Tumaini.
Naamini kutoka kwa gazeti la leo ni mwanzo wa maandalizi ya gazeti la kesho.
Ni kweli kabisa Tumaini, kama unavyoona tunapambana, lakini nakukaribisha sana chai kwa sababu hii ni asubuhi. Karibu sana chai.
Asante, nashukuru.
Asante.
Hapa naingia kwenye ofisi ya mkuu wa kitengo cha maudhui wa MCL Frank Sanga. Mambo vipi? Safi, unaendeleaje?
Salama kabisa, habari za kazi.
Safi kabisa, tumeshapata na kujua kilichojiri leo kwenye gazeti la Mwananchi. Naona kama asubuhi ya leo umeamka, unajisikiaje?
Yeah, ndio kumekucha, ndio kumekucha, tunajiandaa kwa ajili ya habari za kesho. Kama unavyoona tunaandaa habari za website, tunaandaa habari za social media, tunaandaa habari za gazeti. Kwa hiyo ndio kumekucha hivyo.
Habari moja tu ambayo kesho msomaji ataipata, moja tu.
Ni mfululizo wetu ambao tumekuwa tunaufanya kila siku, habari za Kibiti hizo, habari za mauaji huko mkoa wa Pwani, Kibiti, Rufiji na sehemu nyingine nyingine huko mkoa wa Pwani.
Asante sana bosi wetu, tumefurahi kuongea nawe asubuhi ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Baada ya kupata mawili matatu kutoka kwa Frank Sanga, sasa hivi naelekea Thecitizen. Habari ya saizi?
Salama.
Niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen Frank Kimbo. Yeye atatupatia ni nini hasa kimejiri kwenye gazeti la Thecitizen la leo. Kitu gani hasa msomaji wa Thecitizen atakipata kwa siku ya leo?
Kama kawaida, msomaji wa Thecitizen apite kwenye mbao za magazeti, apate kopi yake ya Thecitizen, apate kujua habari yetu kubwa ya leo ambayo tunaenda nayo ni nani, ile shirika la ujasusi la Umoja la Marekani limetoa listi ya nchi ambazo zinaongoza katika kuvutia wawekezaji, na sisi Tanzania tuko katika zile nchi 10 barani Afrika.
Wow.
Kwa akitaka kujua ndio, akitaka kujua anunue kopi yake ya Thecitizen asome.
10 bora hizo.
Na habari yetu ya pili ni tunaendelea na ile ripoti maalum kuhusu yale mauaji ambayo yanatokea Kibiti na Rufiji kule. Citizen imefanya uchunguzi wa kina, kwa hiyo inawaletea wasomaji, inawaletea wasomaji kina kwa kina yale ambayo yanatokea kule. Kwa mtu akitaka kujua anunue kopi yake ya Thecitizen.
Na kwenye kurasa za michezo hasa ni nini huko tunaweza kukipata kwa leo?
Ya, jana tumepata habari kwamba mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji amejiuzulu nafasi hiyo. Sasa Citizen ya leo inakuletea sababu zilizopelekea mwenyekiti kujiuzulu na baada ya kujiuzulu mwenyekiti sasa kuna nini huko mbele. Na kama tunavyojua Yanga alikuwa bingwa, ametoa ubingwa tu juzi.
Kwa hiyo msomaji wa Thecitizen akitaka kujua hatima ya Yanga apate Thecitizen.
Na mambo mengine mengi yaliyofanyia uchambuzi wa kina anunue kopi yake ya Thecitizen.
Asante sana Kimboe.
Leo. Asante.
Kila la heri.
Amen.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Ulikuwa nami naitwa Tumaini Msowoya. Usikose kupata nakala ya magazeti ya Thecitizen na Mwananchi, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa habari mbalimbali zilizofanywa uchambuzi wa kina. Asante, mpaka wakati mwingine. Kwa heri.